Watu wa maua, mbona maua yenu
Ushindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapo fanya bidii nikiri ana kweli haya
Haya,
makosa ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi naja msalabani, nili mtu unishike, nili mnyonge nishike, nili mchafu naja nioshe nisijafa, nikungo japo.
Baada ya hapo tutakuwa tunaendelea na zoezi lingine, na sisi wengi tutahusika kwenye uwekaji wa mashada tutakapomaliza ratiba hii, na mchungaji atakapomaliza, mwakilishi wa BASATA
kuna wetu wengine bado tayari.
Azizi kidogo tu. Sasa mchungaji, tunaweza tukaendelea.
Basi wakati niwaombe sasa mafundi wale waje tupangie mbao zetu. Mafundi, tunaomba kidogo nafasi,
Sasa tunaomba mafundi tunaomba tusogee sasa.
tunaomba kidogo tutoe nafasi.
Wao wanajua mafundi ambao mnahusika na idara hii. Mafundi tunaomba msogee hapa. Zoezi la kwanza lilikuwa ni zoezi la kutumbukiza mwili wa mpendwa ambao tayari lishafanyika. Zoezi la pili sasa wanakuja hapa mafundi kwa ajili ya kufanya taratibu zao. Alafu zoezi la tatu tamsikiliza pia mchungaji kama nitaendelea na mashada ataniruhusu. Wanahusika na mashada tumesema aonane na mtu mmoja anaitwa Kidete, ndio amepewa zoezi la kuratibu mashada yote. Kwa hiyo kama una mashada na haujaingizwa kwenye ratiba, Rashid Abdalla atakulilia maandishi yako, mabosi zako, Azizi, familia ya uigizaji itakulilia. Na tukiwa tayari mchungaji, tunaenda tuendelee na ibada
Sehemu ya rafiki yangu katika safari yangu natembea na wewe pamoja.
kwenye zoezi la mashada. Na sasa tutaanza na watoto marehemu. Marehemu, naomba shada moja liende kule. Tuanze na baba mchungaji. Sasa tuanze na kanisa, baba mchungaji. Tunaweka kwenye mtindo, kwa mtindo gani? Sawa. Baba mchungaji, tunaomba tufungulie Tunaomba tufungulie zoezi hili. Wanaofuata ni watoto wa marehemu, watoto wa marehemu wanaofuata. Shada liende
Na tukuombe pia MC Nteze, ukitaja kwa msururu kama makundi matatu alafu wote wanasogea wanajipanga, tutakwenda kwa haraka.
sawa kwa pamoja.
Naam.
Dada wa marehemu, dada wa marehemu.
Dada marehemu tafadhali. DJ Sam, muziki naomba utembee kwa mbali kidogo.
Kwa kutoka dada nakuja makaka wa marehemu, makaka wote, makaka. Dada tayari.
Dada
Madada nimesema huyo hapo anakuja na makaka wote waje kwa pamoja. Makaka na madada na wadogo zake wa kike wote waje kwa pamoja, na wadogo zake wote nao wasogee hapa.
Jamani, tutoe nafasi kidogo ili waweze kuweka vizuri. Hawataweka vizuri kama hatutaweza kuwapa nafasi.
Wameshakuja Moses, wadogo zake washakuja, ndio hawa.
mnachoweza kutusaidia mlioko karibu hapo, mwape nafasi wale wanaoweka mashada ya maua.
Sawa,
Itatusaidia kwenda.
kwa haraka haraka.
Naam.
Wanafuata sasa ni mabosi Azizi, makaka bado. Jamani, tusaidie basi kama bado, mimi najua tayari. Makaka, baada ya makaka
Baada ya makaka kundi gani?
wanakuja mabosi Azizi, Rashid pamoja na bosi Lulu, wote hao kwa pamoja.
Mabosi wajiandae.
Hawa wanaweka sasa ni makaka. Wanaofuata ni bosi Azizi, bosi Rashid na bosi Lulu, watashirikiana wao kwa pamoja. Wanaofuata Huba team, nafikiri hata mwakilishi mmoja.
Hata kama kwa ile sio mbaya, kundi linalofuata baada ya Huba.
Wanakuja Jia team, tujiandae.
Safi.
Huba pamoja na Jia tujiandae. Baada hapo Jua Kali.
Ngoja twende taratibu kidogo hapo.
Asante Mwakajumba.
Kwanza waanze Huba. Hebu apisheni kwanza, hilo jua kali weka pembeni kidogo.
Jamani, eneo letu hili ni dogo, tusikilizane tumalize vizuri. Wanaweka sasa ni Huba, wakitoka Huba wanaofuata ni Gia. Tusogee sogee karibu pia. MC Mwakajumba, msogee hapa tutie nguvu kidogo.
Wekeni kwa upande, samahani, wekeni kwa upande mmoja, alafu tutakuwa tunahamisha ili kwa ajili ya wapiga picha.
Sawa.
Weka tu upande mmoja kwa ajili ya wapiga picha, tutakuwa tunahamisha tu. Sasa mwaminifu, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amehusika kwa namna moja, kwa namna nyingine. Baba, nikikushukuru kwa ajili ya kamati yote ambayo Mungu imehusika kikamilifu kwa kuandaa mazishi ya mpendwa wetu. Watu hawa ni watu wema sana, wanahitaji baraka zako, wanahitaji Mungu ukawalinde na kuwatunza katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aliyeweza kusimamia zoezi lote hili tangu siku ya kwanza kule nyumbani, pale viwanjani na hata pa makaburini. Baba Mungu, ninaomba kuwabariki. Baba Mungu, ninaomba kuwalinde hata tutakapoondoka hapa wote. Mungu Baba, ukawalinde watoto wako wakafike salama, kila mmoja nyumbani mwake. Mungu mwema, ninaomba kwa ajili ya majukumu wanayofanya, hasa kwa ajili ya ndugu zangu hawa wa filamu, nazidi kuwaweka mikononi mwako, wakazidi kuwa kioo kwa ajili ya taifa letu. Baba mwema, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wasanii wote. Ninakushukuru Mungu hata kwa ajili ya kanisa lako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kila ndugu, hata kwa ajili ya watoto. Mungu zidi kuwatia nguvu na kuwaimarisha, waendelee kusonga mbele kwa nguvu wakiwa na matumaini mema, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu hata kwa ajili ya mafundi wetu watakapoendelea mahali hapa. Bwana Mungu kawezeshe wakaweze kulijengea kaburi letu la mama yetu salama, katika jina la Yesu Kristo. Nikiomba hayo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi na aseme amen.